Wagwan, hili dude la leo natumaini utajifunza jambo zuri sana la maisha ya ndoa na kutoshirikisha kila kitu cha ndoa yako kwa mzazi wako au mtu wa nje. Mengine baki nayo mwenyewe. Ndiyo, ni mzazi wako na amekulea tangu ukiwa mdogo, ila haimaanishi usikilize na kuufanyia kazi kila ushauri wake unaohusu ndoa yako bila kuuchuja au kuchanganya na akili zako. Kumbuka, ndoa ni yako. Wakati tunaianza na kuomba ugonge like hapo chini, maana natumaini utaipenda tu. Huyu mrembo hapa anaitwa Nkoli. Amevurugwa kinoma. Kuna wanaume watatu, wote wamemchumbia, wanataka kumuoa. Sasa mrembo kila akipiga mahesabu haelewi amkubali yupi na amkatalie yupi. Binti akaona ni heri amueleze mama yake ili asaidiwe kuchagua mume bora. Bimkubwa akamwambia binti yake, usijali, hilo ni jambo dogo tu, nenda ukaoge uje hapa nikuoneshe kategoria za mume bora atakayekufaa binti yangu. Basi baada ya muda kidogo, Nkoli akaja kwa mama yake ili wamchambue mwanaume mmoja badala ya mwingine. Akiwa amekaa hapo, mama akaanza kumwambia binti yake, huku akiwa ameshika simu anamwangalia kila bwana aliyemchumbia binti yake. Eliki ni sawa, anafanya kazi nzuri kwenye makampuni makubwa, ila huyu atakuwa bahili sana huyu, achana naye. Mama, unawezaje kujua kama Eliki atakuwa bahili wakati hujawahi hata kukaa naye? Nkoli akamuuliza mama yake. Ah, binti yangu, emtazama, mwanaume gani atakununulia perfume ya 500,000 kama zawadi ya birthday? Binti yangu, unastahili kuwa na mwanaume atakayekuletea kiwanda kizima cha perfume, sio kopo la perfume. Binti akaona hapa sasa kweli kesi imefika kwa hakimu. Mama akaendelea. AGK, huyu anaonekana na moyo wa kujitoa, ila kwa bahati mbaya huwezi kujitoa kama huna kitu. Angekuwa mume mzuri sana huyu, ila hana pesa. Nkoli akaingilia kati. Mom, unajua huyu mshahara wake ni mdogo sana, ila ana upendo mwingi mno. Ananipa karibia nusu ya mshahara wake mama. Hemu angalia vizuri, AGK ni mwanaume mzuri tu. Mama akamkataa na AGK. Sasa amebaki mwanaume mmoja tu. Seneta Ovie. Chifu, chifu, chifu. Huyu anaonekana ni mzee kidogo, ila mwanangu usijali kuhusu meno yake mabovu mabovu na makunyanzi usoni, wala usijali. Hapa utajiri umetia kambi binti yangu. Nkoli akadakia, mama tafadhali usije ukasema ndio niolewe na huyo mzee, tafadhali mama. Nkoli, hapa hatufungi ndoa, hapa tunatengeneza misingi ya maisha mazuri ya baadaye. Sikiliza binti yangu, huyu atakufanyia mambo makubwa ambayo hivyo vibwana vyako vingine vitachukua hata miaka 30 kuvifanya. Huyu ndio wa kuolewa naye binti yangu. Mimi tangu niolewe na baba yako sijawahi kufanya kazi mpaka sasa amefariki. Niko single na bado na enjoy maisha, vacation kila ninapotaka. Utaolewa na Senator Ovie. Sawa binti yangu? Kwa kuwa Nkoli anamheshimu sana mama yake na hapa alikuja kuomba ushauri kwake, hakuwa na namna. Miezi michache baadaye ilibidi tu akubali kuolewa na Senator Ovie, mwanamume aliyechaguliwa na mama yake. Senator alimpenda sana Nkoli, akimpa vacation za gharama, maisha mazuri. Ni mzee lakini ana mahaba kweli kweli. Mara amwimbie nyimbo za Resi, mara amwimbie haturudi nyuma kamwe. Nkoli alipewa mapenzi ya old school. Binti akatulia kwenye mfumo wa Senator, mapenzi yakanoga kama ufuta. Sasa kama mjuavyo, mapenzi yakichanganyika na pesa yanaanza kuleta vitabia. Mrembo Nkoli ameshazoea maisha ya kifahari. Leo mumewe karudi kutoka kazini, amechoka kweli kweli. Anamuuliza, ehe, malkia wangu, leo tunakula chakula gani? Binti anaanza kujingatangata tu hapa, maana hapajapikwa hapa leo. Shida ni kwamba Nkoli hajui kupika chakula na seneta wala hakuona shida, akamleta na mpishi kwa ajili ya kuwapikia chakula. Lakini Nkoli bado anataka yeye ndio awe anapanga ratiba za chakula gani kipikwe humu ndani, wakati hajui kupika. Mambo hayo. Seneta anauliza, ehe, na mtoto wangu amekula kitu gani? Nkoli anajibu, nimemnunulia pizza, amekula ameshiba. Seneta alichukia sana. Kwa nini msosi haupikwi wakati mpishi yupo na analipwa pesa nyingi? Mke pia yupo. Mrembo Nkoli kitu pekee anachopata yeye ni kuvaa makeup tu. Siku ingine seneta amerudi kutoka kazini. Leo amekuja akiwa na zawadi, akamuita mkewe. Alipofika sebureni akampa karatasi fulani.
Mrembo akaisoma ile karatasi, kumbe ilikuwa ni hati ya nyumba. Seneta ameamua kumzawadia mkewe jumba la kifahari. Haya sasa ndiyo mambo ambayo mama yake Nkoli anayapenda na alilenga kwa binti yake. Maisha ya kifahari, maisha ya kupewa zawadi za bei ghali kabisa. Lakini shida ya Nkoli ni kitu kimoja. Binti anakuwa kama kitoto cha 2000 hivi. Kosa dogo tu analikuza linakuwa kubwa sana. Hapa alikuwa anaongea na shoga yake, anacheka kwa nguvu, ila alipofika mumewe, binti akajinunisha. Mzee wa watu anamfuata mkewe na kumuuliza, shida nini malkia wangu? Mke anamjibu mumewe, yani nimekuomba uninunulie Bentley kwa ajili ya birthday yangu, ila umekataa. Umenitia aibu sana kwa rafiki zangu. Mzee wa watu akamjibu mkewe, sawa, sijakununulia Bentley kwa sababu mwezi uliopita tu hapo nimekununulia Range Rover na nimekupa naira milioni 20 kwa ajili ya kuanza biashara na bado hujaanza mpaka sasa hivi. Sasa nikufanyie nini wewe mwanamke uridhike? Nkoli hataki kuelewa, yeye anataka apewe Bentley tu, ndio gari ya kifahari ya ndoto yake. Siku iliyofuata mrembo akaenda kwa mama yake, ameenda kumshtakia kwamba mume wangu sasa hivi nahisi amebadilika, ni kama vile anakuwa mbahili sana, nikimwomba hiki wala hataki kunipatia. Mama akamwambia mwanawe, usiwe na wasiwasi, mama yako nimeshajua namna ya kusolve hilo tatizo, na huenda ana mwanamke mwingine huyo seneta wako. Sasa kuanzia sasa hivi inabidi uwe unamchunguza chunguza. Huku nyumbani yupo seneta na watoto wake wawili, wa kiume na wa kike. Huyu wa kike seneta alizaa na mke wake wa kwanza, na huyu wa kiume ndio ambaye amezaa na huyu mrembo wetu Nkoli. Sasa mrembo aliporudi anawakuta watoto wote wako pamoja mezani. Lile swala hakupendezwa nalo kabisa. Mke akaenda akamtoa mtoto wake pale akimwambia, mwanangu, huyu sio dada yako wala sio wa kucheza naye, huyu ni mgeni tu hapa. Seneta alishangazwa sana na kile kitendo cha Nkoli kumbagua binti yake. Mzee akamuita binti yake kisha akamwambia, usijali kuhusu maneno mama yako anayoyaongea, na Delki ni ndugu yako wa kiume, wala usitenganishwe naye hata siku moja. Mzee baada ya kuachana na binti yake akaenda moja kwa moja kwa mkewe. Anakuta mke amewaka kinoma, hamtaki kabisa mtoto akambo. Inakuwaje leo amekuja hapa? Seneta akamwambia mkewe, hii ni nyumba yangu, usiniletee kabisa ujeuri wako, na yule ni mtoto wangu na atatumia vitu vyangu vile anavyojisikia yeye, na ukirudia ulichokifanya leo nitakufukuza mchana kweupe. Lile swala la kufukuzwa mchana kweupe lilimuingia kwelikweli Nkoli. Hapo kichwani mwake akaona kabisa ndoa yangu inafuka moshi, muda wowote moto utawaka hapa. Siku iliyofuata akarudi tena kwa mshauri wake mkuu, huyo ni mama yake. Binti akamshtakia mama yake ya kwamba siku hizi hata nikiomba pesa kwa mume wangu sipati kama zamani, nimemwomba gari na wala hakunipa mpaka leo hii, sijui amekuwa mwanaume wa namna gani. Mama anamwambia tena mwanawe, nafikiri atakuwa na mwanamke mwingine huyo. Hawa wazee sijui wako vipi siku hizi, itabidi tufanye kitu binti yangu, wala usijali, we tulia tu. Sasa Nkoli akaanza kufuatilia nyendo za mumewe, ajue shida nini, mbona siku hizi hanispoil kama zamani. Binti anashindwa kujua ya kwamba tabia zake za kununanuna ndio zinamfanya mumewe awe anaacha kumsurprise na mavitu makubwa makubwa. Leo seneta amerudi kutoka kazini, anawakuta wamekaa hapa, mtoto na mkewe. Anamsalimia mtoto wake, sasa anaenda kumkumbatia mkewe. Mke hataki kabisa kukumbatiwa, amekasirika vibaya mno. Mzee akamwambia kijana wake, nenda chumbani kwanza niongee na mama yako. Seneta anamuuliza mkewe, shida nini tena, mbona umenuna hivi? Mke anamwambia mumewe, yani sijui ni lini utaacha kunitia aibu wewe mwanaume. Sasa hivi umeamua kuwa na mwanamke mwingine, sio? Umeamua kunichiti Seneta Ovie. Binti akatoa na simu akimuonesha seneta picha ya huyo mwanamke ambaye anamdhania kuwa anachiti naye. Seneta akamwambia mkewe, huyo ni mfanyakazi wangu mpya ambaye anasimamia projekti zangu mpya na amekuja hivi karibuni tu, unawezaje kuhisi kuwa nina mahusiano naye? Mke hataki kabisa kuelewa, amefanya uchunguzi wake, anaamini kuwa mumewe anachiti na ndiyo maana siku hizi hatoi hela kama zamani. Anamwambia, ungetaka msaidizi ungechukua msaidizi wa kiume na sio msaidizi wa kike, naomba huyu umfukuze kazi.
Mzee akagoma akimuuliza mkewe, hivi yule binti mdogo mdogo mrembo ambaye nilimuoa miezi michache iliyopita yuko wapi? Mbona umebadilika hivi mke wangu Nkoli? Kila wakati unakasirika kasirika tu, unang'ang'ania pesa muda wote. Shida nini? Au ulinipenda kwa sababu nina pesa? Mrembo wala hakujali uchungu anaosikia mumewe. Sasa ameshapata mtu wa kumuhisi kama anachiti na mumewe, basi moja kwa moja hadi kwa mama yake anaenda kushtaki, mume wangu anachiti na ndio maana siku hizi hanipendi wala hanispoili kama zamani. Sasa mama akamwambia mwanawe, kama seneta ameshabadilika na anataka kukutumia kisha akuache, sasa kabla hajakuacha nitahakikisha yeye ndio anaiacha hii ndoa mwanangu. Nkoli ikabidi akae kwanza hapa aulize mama yake anamaanisha nini kusema vile. Alichokisema mama mtu ni hiki hapa, tunaoneshwa kwa video. Haya sasa ni mawazo ya mke baada ya kuambiwa na mama yake hamuue mumewe. Tunaoneshwa seneta akiwa na mkewe pamoja na mgeni wamekaa mezani wanakula chakula. Baada ya kumaliza, seneta akatoka na rafiki yake kwenda upstairs wakijadiliana kuhusu biashara. Mke akaondoa vyombo mezani, ila aliporudi akachukua glasi ya wine ya mumewe na kisha akatoa kichupa kidogo, hiyo ilikuwa ni sumu, akaimiminia kwenye glasi ya mumewe. Muda huo huo mume anarudi sebleni akiwa na rafiki yake, akamuita, mke wangu, naomba unipatie wine kwanza ninywe nishushie hii biashara tuliyoifanya leo. Nkoli akachukua glasi ya mvinyo iliyokuwa na sumu kisha akampa mumewe anywe. Mzee akanywa gudugudu. Muda mfupi baada ya mgeni kuondoka, mzee akiwa amekaa hapa anaona kitumbo kinamuuma. Sasa akaugulia we, mwishowe akadondoka chini na kufariki pale pale. Mke anafika na kupiga simu kwa daktari, ila mzee alikuwa ameshaondoka kitambo sana. Hapo sasa Nkoli anakuja kuzinduka kutoka mawazoni baada ya kusikia sauti ya Seneta Ovie akimuita, mke wangu, mke wangu, naomba uniletee wine hiyo. Kumbe mke alikuwa hajatia sumu bado kwenye kile kinywaji, isipokuwa alikuwa anawaza tu namna atakavyokufa mumewe endapo atatia ile sumu kwenye mvinyo wa mume wake. Siku iliyofuata Nkoli akaenda kwa mama yake. Ameenda kumwambia mama yake ya kwamba hii kazi ya kumuua seneta ni ngumu, mimi siiwezi. Ni kweli hanipi hela siku hizi, ila kumuua sitaweza. Mama akamwambia mwanawe, ikitokea seneta amekuacha na kukufukuza nyumbani kwake, usije kulalamika hapa, maana tayari nimeshakupa njia ya kufanya, ila haukunisikiliza binti yangu. Au kama unaona wewe hauwezi kumuua huyu mzee, basi tuajiri watu watufanyie hii kazi. Nkoli akauliza, mama, mbona unaonekana unajua sana haya mambo ya kutoana roho? Yaani kama vile una experience nayo hivi. Mama alivyoambiwa hivyo tu na binti yake, akaona oho, mtoto sasa anataka kuyachimbua mambo asiyoyaweza. Sasa Nkoli akarudi nyumbani, ila safari hii akawa amebadilika sana. Binti amekuwa mtu muoga muoga mno, muda wote anakuwa na mawazo tu. Hapa Nkoli anajiuliza, hivi kweli huyu mwanaume hanipendi mimi au ni mimi mwenyewe tu nimevurugwa kwa kufuata ushauri wa mama yangu? Itakuwaje nikimuua? Binti anajikuta yupo njia panda. Mama yake anamshauri muue mumeo ili urithi hizo mali tuwe matajiri. Binti hawezi kuua, anaogopa, na pia anajiuliza, hivi kumuua Seneta Ovie ndio solution ya pekee iliyobaki? Mrembo haelewi afuate moyo wake au afuate ushauri wa mama yake. Sasa akiwa katika kipindi ambacho mrembo anapitia changamoto ya kuwaza nini afanye kuhusu ndoa yake, mumewe leo akaja anamuuliza, mke wangu, mbona hivi karibuni umebadilika sana? Umekuwa mtu mnyonge mnyonge, mtu mwenye mawazo muda wote. Shida nini mama? Mke anaishia kusema tu, siwezi, siwezi, siwezi mimi jamani, siwezi kabisa. Seneta anapata mashaka, huwezi kitu gani mke wangu? Mke akamwambia mumewe, nipo katika wakati mgumu sana na sijui nitachomokaje, naogopa nikikuambia utanichukia mbaba wangu. Seneta akamsogelea vizuri hapo mkewe na kumsihi aseme ukweli, anapitia changamoto gani. Sasa mke huku akiwa anatokwa na machozi akaanza kumsimulia mumewe mwanzo hadi mwisho nini kinaendelea kichwani mwake. Sasa seneta wala hakukasirika, ila akamtaka mke wake approve yale maneno aliyokuwa anayasema. Je, ni kweli mama Nkoli alimtuma mwanawe akamuue seneta au ni mchezo tu unachezwa hapa? Mke akakubali kuprove issue nzima. Seneta anajiandaa kuondoka kwenda kazini. Baada ya kutoka tu, mama mtu anapiga simu kuulizia kama seneta ameshaondoka tayari.
Maana mama ameona mtoto wake ameshindwa kuifanya kazi ya kumuua seneta, kwa hiyo anaona ni vizuri aingie yeye mwenyewe kazini. Muda mfupi baada ya mama kujua kuwa mkwewe ameondoka kwenda kazini, sasa yeye ndiyo akaingia kazini kutengeneza ramani ya kummaliza mkwe wake. Bi mkubwa amefika pale anafoka, vipi, umeshaandaa kila kitu binti yangu? Leo ndio siku yake ya mwisho, mimi tayari nimeshaandaa vijana. Nkoli akaanza kujingatangata meno pale, mama, mama, mimi naomba tusimuue, mimi siwezi mama. Nkoli, hivi unajisikia unachoongea wewe? Ulikuwa humpendi yule mwanaume, mimi ndio nimekulazimisha uolewe naye, tuzitege pesa, maisha mengine yaendelee. Sasa nimeshaweka michongo tayari, na wewe unataka kuniambia nini? Eti hutaki tumuue? Nkoli, una akili kweli wewe? Mama, Seneta Ovie ni mwanaume mzuri sana, anampenda mtoto wetu, anafanya kila kitu kwenye hii nyumba. Sasa akifa nitapata wapi tena mwanaume kama yeye? He, mama, niambie, nitapata wapi mwanaume wa namna hii? Mimi nimeshampenda namna alivyo hivyo hivyo, sitaki kabisa kushiriki dhambi zako. Mama mtu alivyosikia binti yake anamwambia anachokifanya ni dhambi, akaanza kulalamika akimuuliza binti yake, hivi unafikiri niliwezaje kukupeleka shule nzuri, vacation nzuri na kukupa maisha ya kifahari kama nisingemiliki pesa za baba yako? Nkoli akamjibu mama yake, kama ni pesa za baba yangu, sasa hata kama angekuwa hai, si bado tu angenipeleka katika shule za kifahari? Yeye ni baba yangu, asingeniacha mama. Mama mtu akamwambia binti yake, baba yako asingefanya hayo yote, tayari alishaanza kuvizia mwanamke mwingine, ila mimi nilimzidi ujanja na nilifanya hayo yote kwa ajili yako binti yangu, mbona unielewi? Hapo sasa akili ya Nkoli ikafunguka, akakumbuka kuwa kifo cha baba yake kilikuwa katika mazingira ya kutatanisha tu, na hapa mama anamhakikishia mwanawe ya kwamba yeye alimzidi ujanja mumewe ndiyo akamiliki mali zote hizi. Tafsiri yake ni kwamba huyu mama alimtanguliza mumewe mbinguni kabla ya muda wake, alimuua mumewe ili arithi mali, na sasa anataka binti yake afanye hivyo hivyo kwa seneta, amuue ili urithi wote uwe wake. Mama anataka kumwambukiza binti yake tabia yake ya uuaji. Lo. Binti akakaa kwenye sofa kwanza, huku akiwa analia, anamlaumu mama yake, inakuwaje alimuua baba yake kisa mali tu. Muda huo huo polisi wanaingia ndani wakiwa na seneta, wanamwambia mama mtu, tulikuwa tunamtafuta muuaji wa mume wako, ila leo umejitaja wewe mwenyewe kwa mdomo wako. Haya, twende ukanyee debe jela. Wakati mama anaondoka, binti akamwambia mama yake maneno ya mwisho, ulinidanganya kuwa baba yangu ameuawa na watu wabaya, ila kumbe wewe ndiyo ambaye ulimuua. Mimi nampenda mume wangu, amenifundisha kuwa mke bora. Sasa nitafungua biashara zangu na nitafanya kazi kwa bidii kuliko kutegemea kupewa tu na mume wangu. Nitailinda ndoa yangu mpaka mwisho wa maisha yangu. Mama akabebwa na polisi. Seneta akiwa na mkewe hapa akamuinua juu akimwambia, usijali mke wangu, nitakupenda mahaba taabani, sitakuacha kamwe, nitadumu na wewe mpaka pumzi yangu ya mwisho. Kuhusu mama yako, mimi binafsi nimeshamsamehe kosa lilopanga kutufanyia, ila kosa la kumuua baba yako sidhani kama polisi itamuacha salama. Mpenzi, tulia na mimi nikuoneshe utamu wa mapenzi ya dhati, ukichanganya na utajiri wa mali unakuwaje? Hebana we, mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya hii story. Natumaini utakuwa umeipenda na kujifunza kitu fulani. Ni mimi Wagwan DJ, tukutane tena wakati ujao. Usiache kusubscribe, familia yetu izidi kukua zaidi. Itapendeza sana ukishusha komenti yako hapo chini. Kipi umejifunza kwenye hili dude la leo? Till next time, ciao.